Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema serikali itatoa misaada mbalimbali kwa watu walioathiriwa na tetemeko la ardhi lililotokea mkoani Kagera na kusababisha vifo vya watu na uharibifu wa mali mbalimbali. Waziri Mkuu Majaliwa ametoa kauli hiyo leo mjini Bukoba baada ya kutembelea maeneo mbalimbali yaliyoathiriwa na tetemeko hilo mkoani Kagera, ambapo amesema serikali inasubiri taarifa ya tathmini au athari za tetemeko hilo ili kuona namna ya kuwasaidia waathirika wa tetemeko la ardhi. Mapema hii leo mwandishi wetu alitembelea maeneo mbalimbali ya manispaa ya Bukoba na kuandaa taarifa ifuatayo. Tuungane na Charles Mwebea.
Mara baada ya kuwasili katika uwanja wa ndege mjini Bukoba, ziara ya Waziri Mkuu Kassim Majaliwa inaanzia katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Kagera kujionea hali halisi na namna waathiriwa wa tukio hilo wanavyohudumiwa.
Nilikuwa ndani, toka nje kufika kuniangukia, wakanifunika hivi, wakaja kunitoa watu.
Na kisha ni katika uwanja wa Kaitaba ambapo viongozi wa dini wakaanza kutoa sala zao kuwaombea marehemu.
Tunaomba e Bwana uwape rehema na uwape maisha ya milele. Raha ya milele uwape Bwana, wapumzike kwa amani.
Uwasamehe maiti wetu uliowapitishia kadari yako. Wewe wajua matendo yao, sisi hatujui baya lao, bali wema wao.
Mbunge wa jimbo la Bukoba mjini Wilfred Lwakatare naye akawa na ombi maalum kwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, huku mwakilishi wa wafiwa Mama Advera Respicious akitoa shukrani zake kwa serikali.
Tuangalie kwa jicho la huruma, uwekwe mpango mahususi wa kushusha kwa namna ambavyo serikali itaona inafaa vifaa vyote vya ujenzi kwa kipindi maalum ili wananchi wa Kagera waweze kujenga.
Tunaishukuru serikali kututengenezea jeneza, kutupa sanda na kutoa usafiri. Tunashukuru hospitali ya government kwa huduma walioitoa.
Waziri Mkuu Kassim Majaliwa anasema serikali haitowatupa mkono waathiriwa wa tetemeko hilo.
Serikali haiwezi kuwatupa mkono. Naomba niwasihi kwa watulivu wakati serikali ikiandaa utaratibu ambao tutaweza kuja kuleta. Nimeagiza kamati yangu ya maafa ya ofisi ya Waziri Mkuu, kwa sasa wako njiani wanakuja, watashirikiana na uongozi wa mkoa kwa lengo la kufanya tathmini ya jumla. Watakuja hapa mjini, watakwenda Karagwe, watakwenda Kyerwa kuona athari iliyojitokeza, halafu tuweze kuona namna ambavyo tutashirikiana na waathirika.
Kwa mujibu wa mkuu wa mkoa wa Kagera Meja Jenerali mstaafu Salum Kijuu, ni kwamba tetemeko hilo lilikuwa na ukubwa wa kipimo cha 5.7 katika vipimo vya Richter na limesababisha vifo vya watu 16 pamoja na majeruhi 253, huku jumla ya nyumba 840 zikiwa zimebomoka na nyumba 1264 zikiachwa na nyufa. Charles Mubea, TBC, Bukoba.
Kutoka mkoani Bukoba tuendelee.